ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wanadharu lilmaktubati, na kumwangalia yule ambaye unayetaka kumposa, innama shuria li ajli taalufi lqalbain, hakika si vinginevyo limewekwa kwa ajili ya kuzifungamanisha nyoyo mbili, fayaktarinani, ili ziweze kufanya urafiki. Muwe makini na Mungu. Au tanafurihima, au kusambaratisha nyoyo mbili zile, fayabtaidani, ziweze kutengana. Mwanamume na mwanamke wanaruhusika kisheria kumwangalia yule anayetaka kumuoa, au mwanamke kumwangalia yule ambaye kwamba ni mtarajiwa wake anayetaka kumuoa. Hili ni jambo la kisheria. Mzee, usije ukaleta vurugu. Kijana amekuja akasema ya kwamba kuna binti nimempenda, alhamdulillah, anatoka kwenye familia hii, nimekubali maadili na dini yake. Baada ya kufanya uchunguzi na dua na istikhara, inafuata hatua ya tatu, unatakiwa umwangalie, sio vichochoroni. Kumwangalia kwao kwao akiwa na maharimu wake, awe kwenye familia, unatakiwa umwangalie. Je, mwanamke huyu ambaye nimeridhika, dini, tabia, uzuri wake ukoje? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amelitaja jambo la uzuri, umuangalie, haujakatazwa kisheria. Wa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, katika hadithi ya Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo amesema, kuntu inda nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faatahu rajulun, akamjia mtu. Faakhbarahu, mtu huyo akampa habari Mtume, annahu tazawaja mraatan min al-ansari, hakika yeye ameoa au anataka kuposa au ameposa mwanamke ambaye ni katika jamii ya Ansar, watu wa Madina. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia sahaba wake huyu, anadharta ilaiha, je, ulimwangalia huyo mwanamke? Tunakwenda sako kwa bako, nafsi ya Qur'an, nafsi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sije mkasema shekhe afundisha uhuni juu ya mimbar. Hasha wa. Mtume anamuuliza sahaba wake, anadharta ilaiha, umemwangalia huyo mwanamke? Qala la, akasema hapana ya Rasulullah. Qala, akasema Mtume, fadhhab, nenda, fanzur ilaiha, hebu kamwangalie yule mtoto wa kike. Fa inna fi a'yuni al-ansari shay'a, hakika katika macho ya watu wa Madina kuna kitu. Hakikutajwa kitu chenyewe, lakini bila shaka Mtume kakusudia uzuri kwenye macho. Kwa faida tu, mbali na macho, kisheria unatakiwa uangalie uso na uangalie hivi viganja vya mikono. Limadha wama hikmatuhu, kwa nini na hikima yake ni nini? Kumwangalia uso utajua uzuri wa mwanamke huyu. Ukimwangalia viganja vyake unaangalia ulaini wa mwili wake. Mwanamke utajua ngozi yake iko laini kwa kupitia viganja vya mikono hivi. Usije ukapata mwanamke ambaye ana ugumu kama msasa. Mtume alikuwa na hikma jamani. Hadha huwa Rasulullah. Hadithi niliyosoma ambayo anaizungumzia Abi Huraira imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1424.
Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Nasai kwa nambari 3247. Wa idha lam tu'jibu makhtubatu, na ikiwa mwanamume hakupendezeshewa au hakumpenda yule ambaye kwamba anayetaka kumposa, fala yadghat ala nafsihi bikabuliha, asijilazimishe nafsi yake kumkubali kumuoa. Kwa nini? Rahmatan biha, amhurumie mwanamke yule, kwa sababu mwanamke ambaye hukumpenda na ukimuingiza ndani ya nyumba, ndoa itakuwa ndoana, itakuwa ni maafa, balaa. Naam, Allah amesema fankihu ma taba lakum, oeni wale walio wapendezeeni kutokamana na nini? Wanawake. Kwa hiyo kuna sifa hapa, ikiwa hukumpenda kataa ile ndoa kwa kumhurumia, usije ukajamtesa, au mujamalatan li ahliha, au kuwekea heshima na adabu wale familia yake. Fa inna dhalika, hakika ya jambo hilo la kumuoa mwanamke ambaye hukumpenda, yadhuruhu, jambo hilo litamdhuru mwanamume mwenyewe, wa yadhuruha, na litamdhuru mwanamke mwenyewe. Wa baadhi al-aba, na baadhi ya kina baba, yukhriju al-khatiba, humpa uzito yule mwenye kuposa, wa kaannahu yaghsibuhu ala minatihi, ni kama kwamba anamchukua na kumteka kwa nguvu yule kijana kwa yule binti yake, kwamba lazima aolewe tu na kijana huyu. Wala yadau khiyara li khatibihi, wala hawezi kuweka khiari na chaguo kwa yule anayemposa. Wayakthuru wuquu dhalik, na linakithiri kutokea jambo hili kwa wingi, baina alqaraba, baina ya familia. Baba ana mtoto wa ndugu yake wa kike, kisheria wanafaa kuoana na mtoto wake wa kiume. Kwa sababu ya mambo ya familia, anamwambia kijana wake, lazima umuoe mtoto wa ami yako. Baba, lakini sikumpenda mimi. Kama una baba mwingine sawa, lakini kama mimi ndiyo baba yako, basi utamuoa. Haya ndivyo yalivyo yanayotokea kwenye familia, au wakati mwingine mnaita family friend zile. Inapokuwa mathalan watu wanataka kuujenga na kuuhuisha ule urafiki wa familia, basi anatokea haya. Binti ameambiwa kuna kijana, kweli kijana kamaindi yule binti, lakini binti pia ana hiari yake ya kumaindi sharti. Lakini binti alipokuja ambiwa kijana mwenyewe ni yule, hapana baba, kama ingekuwa na dini, tabia njema, wallahi nisingekupinga baba. Lakini kijana mvokaa usiulize, kijana usiulize, kila aina ya uraibu yuko nao baba, siwezi. Baba anamwambia binti yake, kama mimi ndio nimekuzaa wewe, hauna baba tofauti na mimi, utaolewa, la sivyo huna radhi hapa duniani na kesho akhera. Nawasaidia tu vijana na nawasaidia pia wasichana, radhi haikushiki. Baba aseme ya kwamba huna radhi duniani mpaka kesho akhera, hakuna radhi itakayokushika kwa sababu unasimama na sheria. Baba amepotoshwa na mali na cheo na urafiki. Tatizo ambalo la kumlazimisha binti au kijana kwa sababu ya ufamilia au kwa sababu ya urafiki, mara nyingi linapelekea katika kushindwa ndoa yenyewe na yule binti kurudi kwa baba yake. Mara nyingi huwa linatokea hili, na bora ingekuwa baba ameweka khiari kwa binti na kwa yule ambaye kwamba ni kijana. Mumependana, mumekubaliana, mashaallah, familia mbili zikae zijadili. Lakini masala ya kulazimishana, Uislamu hauko hivyo. La ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Tuelezane ukweli. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.